Sisi UWT tumemkosa mpiganaji ndani ya Chama chetu cha Mapinduzi, lakini ndani ya jumuiya yetu. Irene mimi binafsi nilimfahamu kupitia Mama Lupembe ambaye nimekuwa naye bungeni kuanzia 2005 tukaachana 2015. Mama, nikushukuru kwa kunitambulisha kwa Irene nikiwa kama mwenyekiti wa UWT Taifa, kwa sababu hapo ndio nilipoanza kufahamu mbunge wa viti maalum anapaswa aweje. Sikufanya kazi kama alizofanya Irene, lazima nikiri na niwe mkweli, na mkweli ni mpenzi wa Mungu, si ndio? Kusema ukweli. Irene jana wamezungumzia si hospitalini, mashuka ni Irene Ndyamkama, vyandarua ni Irene Ndyamkama, vitanda vya kuzalia kina mama Irene Ndyamkama, maji Irene Ndyamkama, wenye ulemavu Irene Ndyamkama. Na bado mkoa huu wamesema. Mimi nafikiri kwa mambo aliyoyafanya Irene itoshe kusema mahusiano aliyokuwa nayo kwa wananchi na binadamu hawa ambao Mungu aliwaumba, tuna hakika alikuwa ni mahusiano mazuri pia na Mungu wake. Kwa hiyo kilichobaki ni kuendelea kumwombea. Kulikuwa na dosari za hapa na pale, sisi Wakatoliki tunaamini hilo. Mungu atampunguzia maumivu ambaye labda alistahili, na mpokee katika ufalme wake, aendelee kufurahi pamoja na malaika wa Mungu, maana kazi aliyoifanya tena kwa muda mfupi kama mbunge wa viti maalum haielezeki kwa muda huu tuliopewa. Alikuwa kati ya wabunge wachache sana wa viti maalum waliokuja kutoa taarifa ya maendeleo ya kazi zao. Kwa hiyo kwa mfano huu niwaombe wabunge wa viti maalum mjitahidi kuja kutoa taarifa mnafanya nini, ili tuelewe, tuweze kuwatetea pia katika safari inayokuja.